Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Baba Levo anaongea vitu ambavyo sometimes anavyojua yeye, sometimes vinajenga hivyo, yani unajua vile ndio chawa. Sasa uchawa unavua nguo ndugu yangu. Sasa ukitaka kuvua nguo maana yake nini? Si mwisho wa siku nani au sio bwana? Ah, hai vipi bwana?
Lakini wanasema kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anapenda kuabudiwa.
Ah. Tufanye anapenda kuabudiwa. Au sio? Ndio mbele ya hadhara. Eti wewe ushamuona Baba Levo amemsujudia? Ushamuona yule mwingine yule nani sijui yule nani Isa nani sijui amemsujudia? Kama anasujudiana ndani huko. Au sio bwana, kuna biashara zao. Hiyo inapendeza. Lakini wewe umeshamuona mtu amekaa kabisa na sujudu anaongea anavua nguo anaanza kusujudu tena ametuzalilisha maskini ya Mungu si Waislamu. Kwa sababu pale alipopale ni sasa kama anasujudu kitu fulani kwa nani, kwa Allah, kumbe anamsujudia nani? Aisee, hii ni hatari. Hizi yani hizi ni dalili za yani hizi ni dalili za kupotea. Au sio bana? Hizi ni razi, hizi ni shida. Huwezi kusujudu pale, sisi tunajua kabisa kama anaomba kumbe mzoto anamsujudia mtu. Why? Sujudieni ndani basi. Sio mbele ya mafans. Unafundisha nini babu? Amna yani H baba na kuonya. H baba huwezi kuitwa Dangote. Huyo Diamond mwenyewe sio Dangote. Dangote mwenyewe kwa Nigeria huko. Au sio bana? Haya majina wanajipajipa tu kama huyu kuku, huyu mwingine jogoo, huyu mwingine bata. Au tumeshawazoea. Au sio bana? Kuwa na akili bro. Hebu kaa jitathmini, angalia hiyo, hebu angalia video mwanangu. Au sio bana? Yaani umetuzalilisha, umetuzalilisha pua. Yaani zero ndugu yangu. Yaani haiji kiki haziji hivyo, kiki haziko hivyo. Mbona sisi tumekufundisha vitu vizuri bro? Au sio bana? Unafanya vitu gani vya ajabu ajabu? Huyu hivi. I say too much.
Hivi unakumbuka ile kauli ya Baba Levo alisema kwamba bora nitangulie kufa mimi Diamond abaki?
Sasa hizo ni kauli. Kama yani hizo ni kauli. Sawa? Kama ambavyo umeniambia hapa kwamba H Baba alikuwa anampa challenge Diamond swala kununua ndege. Zile ni kauli. Ndio maana nimekuambia nunua sinunue, hayo ni maneno yake ambayo amelopoka. Afande Sele alizungu yule shehe nani sijui shehe nani sijui yule si alimwombea Afande Sele msikitini pale na noti 7 Afande Sele afe. Mwenyezi Mungu amchukue Afande Sele kwa sababu Afande Sele baada ya kuongea maneno yale, baada Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Rais wetu Magufuli tumpendaye, au sio bana? Aliyetangulia mbele za haki, Mungu amlinde, si ndio bana? Unajua ule ni mshtuko kibinadamu, kila mmoja anakuwa nao. Wengine wana paralyze, wengine akili zao zinakuwa tofauti, wengine wanakuwa katika mazingira tofauti, unajua zile. Kwa hiyo mtu anakuwa anajikuta kabisa anaongea vitu ambavyo havipo kwa namna moja au nyingine, kama amepotezewa na babake au na mama yake, au sio bana? Lakini mwisho wa siku alitokea yule shehe na kila kitu, akakaa msikitini kwa akili za kwake yeye, yani kwa ubongo wake yule shehe akawaongopea wenzake, akaenda msikitini akawaambia Mungu muue Afande Sele ndani ya siku 7. Yeye Mungu. Kwa hiyo maana yake Afande Sele angekufa, maana yake sisi tungemsujudia yeye kwamba yeye anaweza kutufanya kitu chochote kwenye ulimwengu. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ukija kuzungumza eti sijui eti sijui H baba sijui alifanya hivyo, hivyo vitu havipo. Hayo ni maneno ambayo yapo kama yalivyo, lakini mwisho wa siku, si ndio bana? Nini anachokifanya? Au sio bana? Na sidhani kama Diamond amemtuma huyu bwana akasujudu pale. Diamond hapendi kusujudiwa hivyo. Sawa bana? Diamond yani wewe yani Diamond hapendi kusujudiwa hivyo. Sawa bana? Kwa sababu mwisho wa siku unamdhalilisha kama vile. Sawa bana, anaonekana Diamond anaongeza machawa kwa sababu ya kumharibia nani? Dogo Janja. Hata ingekuwa mimi ninge mind. Au sio bana? Kumbe yeye na shobo zake tu, au sio bana, ni yake ya kiki kwenye mitandao, kaenda kufanya vitu vya kipuuzi kama vile, mwisho wa siku kapita hivi. Au sio bana? Lakini mwisho wa siku Diamond atabaki kuwa Diamond, Alikiba atabaki kuwa Alikiba, Harmonize Jeshi Konde Boy na anayekuja kumaliza ufalme wa kila kitu ndo anakuja huyo. Sasa hawa wanafanya mambo yote haya ili kuzimazima vikiki vikiki vya Harmonize. Harmonize hatumii kiki. Harmonize anafanya vitu vya reality. Au sio bana? Amemwomba Mwenyezi Mungu, au sio bana, alivyokosea wapi, kamomba samani mama nani baby mama wake, baby mama akarudi kwa nguvu za Allah amemsaidia, amempa pumzi na nguvu, amemfanyia sherehe, kamvesha kapeti kidogo. Vile ndo kiki tunazozitaka sisi mjini hapa. Vinaonekana wazi, utukani, ufanye nini, uvui nguo, uvui t-shirt, uvui nini vesti, uvui kitu chochote. Yaani vitu ambavyo vinaonekana kiasi kwamba watu wazima wanaona, watoto wanaona, madogo janja wanaona, watu wa kike wanaona, mafasi tunaona kitu kizuri.
Sasa ndio kama vile H Baba kafanya vile, H Baba kainama vile, watoto wake wameona bwana.
Kwa hiyo ile ndio njia ya muziki. Kwa haya okay, watoto wake walivyomuona hivi kwa akili kwako wewe. Mimi sio mtoto wake. Mimi moja ya mshikaji tu, nimemind. Mtoto wake alomzaa baba akainama hivi. Au sio bana?
Kama Papa Bawa, au sio bana? Unafikiri kitu gani sasa anatuonesha sisi? Au anatujenga vipi?
Ndugu zake
Haya, okay, anawajenga nini mafansi wa Wasafi? Au anawajenga nini mashabiki wa Diamond? You know what I'm saying, my friend? Anawatengenezea kitu gani? Anawatengenezea package gani au mashabiki wake? Anawachafulia, anawaharibia.
Kwa hiyo pale jamaa kaenda kuharibu brand ya Wasafi.
Mimi ninachokiona pale karibu.
Haribu brand ya Wasafi.
Karibu brand ya Wasafi na kawavunjia heshima akina Diamond, akawavunjia heshima akina Ricardo Momo, kawavunjia heshima akina Sam K, kawavunjia heshima akina Tale, akina wote kawavunjia heshima. Yaani kiujumla na hadi mafans kawavunjia heshima. Sasa wewe unafikiri fans gani wa Wasafi anapenda vitu alivyofanya H Baba? Wewe unapenda kama mwandishi? Si upumbavu ule. Kiki zinakuaga vile. Wewe mwandishi ungependa kweli yule mpumbavu afanye vitu kama vile? Hao Wasafi wenyewe hawajapenda. Na sidhani kama kuna mfanyakazi wote Wasafi ambaye amependa ile kitu. Au labda kama muongeza viewers, labda viewers vya kijinga jinga, una akili, mjinga, mbavu, mshenzi, labda ndo anapenda vitu kama hivyo. Lakini brand Wasafi, Diamond na watu wengine wote ameenda kuwachafulia. Haiwezekani. Lile gate ni gate kubwa babu. Sawa bwana, vinapita vitu vya hatari. Vinapita, yani pale wanapita watu waheshimiwa. Au sio bwana, watu wanajielewa, wanajitambua. Wewe unaenda kuvua chupi pale, unaenda kuvua nguo na unainama. Hata mheshimiwa pale anaweza kapita tena pale. Au sio bwana? Watu wanaweza kaenda kupiga hivi, unafikiri watu wanaweza wakaenda kupiga interview pale vizuri sasa hivi, unajua kabisa hapa kuna kitu labda kimefukiwa hapa. Unajua zile? Hapa kuna mtu aliinama hapa. Unajua zile? Kwa hiyo kila mtu atakuwa anapita tofauti. Sasa inakuwa sio fresh. Ndio mwatengenezea vitu tofauti. Kwa sababu hata mimi leo hii au hata kiongozi yote leo ikienda pale, umemtengezea nini? Hapa alivyoinama yule jamaa, ndo hapa hapa bosi. Yaani bosi ndo ameshuka hapa na wafanyakazi, bosi anauliza, hapa ndo alivyoinama yule jamaa, ndo alivyoinama hapa hapa. Aya. Anaweza kageuza. Kwa hiyo unaharibu project za watu. Unaharibu kazi za watu. Sawa bwana, unaharibu biashara za watu, unawachafulia watu biashara zao, watu wamejipanga, wanajitengeneza kwa mazingira vizuri, au sawa bwana, wewe unaharibu. Hawa Wasafi kama Wasafi leo hii wana ugomvi na Harmonize. Si kila kazi ambayo Harmonize sasa hivi akitoa albamu nini na watu wana support. Au sio bwana? Sasa yeye unamuona mjinga.
Ngoja, kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo pale ambapo H Baba aliinama pale mlangoni. Kwa hiyo H Baba baada ya kuinama pale mlangoni, kwa hiyo watu wengi sasa hivi huenda wakawa wanaogopa kupita pale.
Wewe unapita. Wewe ungepita. Kesho kesho kutwa utapita pale.
Alipoinama H Baba,
Kama utapita basi utapita ile kwa sababu tu wewe uangalie huku uangalie huku, yani unakuwa una confidence. You know what I'm saying? Yani ukipita pale sasa hivi utakuwa na viwasho viwasho fulani, ukiona hapa kuna nini hapa? Oya hapa jamaa tuna alivyoinama mjomba, ndo hapa hapa. Aya. Unajua zile bana mimi niko nje hapa bana, unajua sometimes hata miti zake za kwenda una miusho. Au sababu kwa kifupi kaenda kuharibu, kaenda kuchafua. Wewe ushaona lile gate la Wasafi hata siku moja mtu ameinama pale? Hebu jiulize, toka Diamond anaanza kuitengeneza pale anatumia nguvu zake, ushamwona kuna mtu kaenda kuinama pale? Huyu ushamwona Mondi anainama pale? Ushaona brand ya Mondi au na viongozi wake wote wameenda kuinama pale? Ile ni ofisi kubwa. Au sio bana? International.
jamaa kaenda kuinama na boxer.
Sasa si aibu ile? Kaenda kumtia aibu Diamond. Mwambie mimi nakwambia huyu mtu leo mleta huko anakuja kukuchafulia. Mimi nakwambia hivyo. Huyu sio mtu mzuri.
Sawa. Neno moja kwa H Baba ili tupige mambo mengine.
H Baba nakushauri. Meneja Dinganyo naongea hapa. Siropoki waga, ninaongea vitu konki, naongea vitu ukweli. Na usio bana, ukikosea na kuchana, usivyokosea na kuchana. H Baba umeharibu. Jifundishe, jifunze. Ikibidi kaa omba samahani kwa mafansi wako walichokifanya. Sawa bana? Chakula au pesa haitafutwi kwa njia hiyo. Watu wanatafuta pesa lakini sio kwa staili hiyo. Hapo umetuzalilisha sisi wadogo zako, umetuzalilisha mafansi, umezalilisha yani Tanzania mzima kwa kifupi umetuzalilisha. Kama unaona umefanya poa, sio fresh. Umeharibu. Kwa kifupi hizo ni njia sizo unazopita. Unaharibu. Kwanza, okay, unawezekana wewe ukaona unafanya fresh, ila hao huko ulikwenda umeenda kuharibia.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?